Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo wa raundi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara ambao uliwakutanisha klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi dhidi ya wakatamiwa Kagera Sugar. Ambangile anasema kocha wa Simba Zoran Maki bado ameendelea na mfumo ule ule wa 4-3-3, inaonyesha ndio mfumo ambao anaufanyia kazi, ambao una namba 8 wawili juu ya Kanute, namba 6 Chama Junior na Okra kwenye namba 8 wawili na mshambuliaji mmoja mbele. Nafikiri anachokitaka Maki ni kumiliki mchezo, hasa kuhakikisha Okra na Chama wanagusa mpira mara nyingi zaidi ili kufanikisha utengenezaji wa nafasi wakiwa nyuma na pembeni ya safu ya kiungo ya Kagera Sugar iliyokuwa na viungo wawili wakati. Kocha Baraza kilichomwangusha ni ubora wa wachezaji wake mmoja mmoja, maana ukiangalia jinsi alivyotengeneza shape ya timu yake ambayo ilikuwa kwenye 4-4-2 inaonekana kabisa na kila mchezaji inaonekana anajua nini anatakiwa kufanya uwanjani, utekelezaji wa maamuzi sahihi katika nyakati sahihi. Pia zinahitaji ubora kwa wachezaji. Kitu kimoja ambacho nimeona tangu Maki aanze kutumia 4-3-3 ni kwamba Kanute hahusiki kwenye uanzishaji wa mpira nyuma. Mara nyingi Inonga na Utara wakiwa na mpira, option zao ni fullbacks wawili Kapombe na Zimbwe pamoja na namba 8 wawili Okra na Chama. Hasa ukizingatia Kagera walikuwa wanaanza kuzuia na washambuliaji wawili Mbaraka pamoja na Jabir. Kwa hiyo kwa hesabu ya kawaida utahitaji Kanute aongezeke nyuma ili iwe 3 versus 2. Lakini pia nimependa Baraza kiufundi alivyobadilisha timu kuanzia dakika 60 kutoka 4-4-2 na kwenda 4-3-3 ili kukabiliana na viungo watatu wa klabu ya Simba. Kwa performance walicheza vizuri, lakini ubora wa wachezaji, lakini pia na mchezaji mmoja mmoja wa Simba umeweza kuwanyima chochote kitu hii leo. Note, jambo la kwanza, Sako anatakiwa kuanza kucheza simple football katika nyakati sahihi ili kuzalisha sao sahihi kwa timu yake. Jambo la pili, nakiangalia kikosi cha Kagera, nafikiri watakuwa okay msimu huu, kuna alama nzuri watavuna mahala kwingine dhidi ya Azam na Simba, mechi ngumu, kiwango kizuri. Jambo la tatu, Chama anaacha miguu yake iongee na sio mdomo. Mwisho wa siku Simba 2 Kagera Sugar 0. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo au umeliona katika mchezo huu na Ambangile hajalizungumzia, tuambie tu hapo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.